Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, kumekuwa na kushindanishwa kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Yani Diamond amekuwa akishindanishwa na msanii Harmonize kwamba wengine wakiwa wanadai msanii Diamond ni mkubwa kimziki kuliko msanii Harmonize, lakini mashabiki wa Harmonize wamegoma na kukataa moja kwa moja na kudai kwamba msanii Harmonize ebana anampita Diamond kimziki kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunaweza kusema ukiangalia show ambazo msanii Diamond amezifanya kimataifa, basi ni show ambazo msanii Harmonize hajawahi kuzifanya hata kidogo. Lakini ukiangalia pia msanii Harmonize ni msanii ambaye ametoka katika mikono ya msanii Diamond, yani Diamond ndiye ambaye alikuwa mwalimu wake katika swala zima la kimziki na amemlea sana katika record label yake ya WCB Wasafi mpaka kufikia hatua msanii Harmonize akajiona na yeye anaweza kufanya mwenyewe, akaondoka katika hiyo record label. Basi tunaweza kusema jitihada kubwa ni kwa msanii Diamond Platnumz amezifanya kumlea vizuri msanii Harmonize kimziki. Sasa Harmonize siku leo ameweza kufunguka waziwazi kuhusiana na hilo swala la yeye kushindanishwa na msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Harmonize amegoma hilo swala na kudai kwamba yeye hawezi kushindana na msanii Diamond kwa sababu msanii Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana kimataifa. Lakini pia ukiangalia msanii Diamond amekuwa akiwakilisha Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kabisa msanii Harmonize akadai kwamba yeye na Diamond hawawezi kuwa maadui. Kitu cha kwanza, kwa sababu watu wengi wanawashindanisha kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu kuendelea kujenga sumu kati ya Diamond pamoja na Harmonize na waendelee kushindana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Harmonize yeye binafsi amedai kwamba anamheshimu sana msanii Diamond na ni msanii ambaye anamfuatilia kwa kiasi kikubwa. Mambo yote ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, basi Harmonize amekuwa nyuma yake, yani anaangalia kitu gani ambacho msanii Diamond amekifanya na mimi niendelee kukiboresha zaidi na nikifanye vizuri zaidi, ili mradi tu niendelee kusapotiwa katika swala zima la kimziki. Na Harmonize amekiri waziwazi kwamba msanii Diamond ni msanii mkubwa na yeye hawezi kushindanishwa naye hata kidogo. Lakini pia ameweza kuwataka mashabiki zake kwamba wasimgombanishe na msanii Diamond kwa sababu anamheshimu sana na yeye ni brother wake, na wala hawezi kabisa kumvunjia heshima Diamond na kudai kwamba anamuweza au kwamba amempita kifedha. Hapana, msanii Harmonize ameendelea kuweka heshima yake ya wazi kabisa kwa msanii Diamond Platnumz kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri na anatakiwa kusapotiwa, lakini pia amedai kwamba ni msanii ambaye hawezi kabisa kushindanishwa naye na amempita vitu vingi sana. Ukiangalia msanii Diamond ana mali nyingi sana, ana record label, ana media, lakini pia ana beti na ana vitu vingi sana ambavyo vimemsababisha Harmonize akajiona kwamba yeye yupo chini, lakini msanii Diamond yeye kwa upande wake yupo juu ya msanii Harmonize. Hilo ni swala ambalo Harmonize siku ya leo amelizungumza na kudai kwamba hatamani sana kushindanishwa na msanii Diamond kwa sababu ni msanii ambaye amemlea kimziki tangu akiwa katika record label ya WCB. Basi ni msanii ambaye amemfundisha vitu vingi sana. Na ukiangalia msanii Harmonize kipindi ambacho alikuwa katika record label ya WCB Wasafi, alikuwa ni msanii ambaye anapendwa sana na msanii Diamond. Ukiangalia kolabo kubwa ambazo Harmonize amezifanya, basi unaweza kuona kwa namna gani msanii Diamond alikuwa akimboost sana msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana. Yani kiufupi walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Ukiangalia Diamond alikuwa karibu sana na Harmonize pamoja na Rayvanny. Ni watu ambao walikuwa akiwapenda sana na kuwasupport kwa kiasi kikubwa kwa sababu waliona watafika mbali kimziki na ni watu ambao wanapambana kwa kiasi kikubwa sana, na katika swala zima la mziki basi ni lazima tu waweze kutoboa, na unaweza kuona watu hawa wawili wote wameweza kutoboa. Harmonize ameondoka katika record label WCB Wasafi, lakini kwa sasa hivi ana mafanikio makubwa sana. Lakini pia Rayvanny na yeye unaweza kuona ana mafanikio makubwa sana katika sanaa yake ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.